Tumeongea juu ya sura mbalimbali za imani, lakini acha nikupanulie kidogo juu ya Imani Sans Frontières. Imani Sans Frontières iko na posibilite mbili. Sans Frontières ni kusema yote yawezekana, na ni pale nasema Bwana atatenda. Kuko Imani Sans Frontières yenyewe inasimamia kwa neema za Mungu. Vitu vingi vinakuja, umeamini na Mungu amefanya vingi kwa ajili ya vile vitu kufikia kusudi upande katika imani. Na kuko imani ya pili Sans Frontières yenyewe inakuwa na posibilite gani ya kukupokelesha matatizo na magumu yenyewe utavumilia kwa sababu ya mapambano yenyewe uko nayo, na inakuletea kupanda. Yaani asema dhahabu inapimiwa katika nini? Katika moto. Na wewe imani itapimiwa katika tanuru ya majaribu. Ndio maana takwambia nini? Takwambia Imani Sans Frontières, kama vile tumesema, haina mipaka, na unaweza kubarikiwa tukome, unaweza kujaribiwa, lakini yote inaenda katika hali ya msimamo wa imani, sababu mitume wakati walipata shida kile kipindi na kukubali kufa, ni imani ndio iliwasaidia kuwafanya kubasutenir mpaka kufikia kufa. Na wakati miujiza ilikuwa inafanyika, si Yesu anasifiwa na wao wanaona kabisa wanapata kapawa kidogo kwa ajili ya hiyo kazi ilikuwa wanafanya. Lakini wakati mambo yote iko inafanyika, iwe ya kushoto iwe ya kuume, Imani Sans Frontières inataka kuonesha kama mtu iko na kitu kupitia neema, imani yake inafanya kazi, na kupitia pia jasho imani inafanya kazi, na yote mwenyewe kuiunga mkono na kuisaidia yule yule mtu mmoja Yesu Kristu ambaye iko ndani ya neno lake. Basi Mungu akusaidie ujue kama Imani Sans Frontières iko mbili, ya upande mzuri na ya upande yenyewe wewe unaweza kuona mbaya, lakini nayo ni mzuri tu, kwa sababu utaona leo imani unafanya kazi na imani, unajitapa, unajigamba, lakini ujue matunda ingine na kazi ingine yenyewe itakuja wakati wa kutoka jasho, kuvumilia kama vile Ayubu. Basi Mungu akusaidie.